Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Mei 13.
Matendo 17 aya ya 25. Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Karibu ndugu mpendwa mfuatiliaji wa masomo yetu haya ya asubuhi katika somo la leo Mei 13 lenye kichwa kisemacho hewa safi, na fungu kuu tumelipata katika kitabu cha Matendo 17 aya ya 25. Hewa safi ni mbaraka wa bure kutoka mbinguni uliokusudiwa kuupatia uhai mfumo mzima wa mwili. Mapafu daima yanatupa nje uchafu, nayo daima huhitaji kupatiwa hewa safi mpya. Tunategemea sana hewa tunayoivuta zaidi mno kuliko chakula tunachokula. Wanaume na wanawake, vijana na wazee wanaotamani kuwa na afya njema na maisha marefu, sharti watambue kuwa hawawezi kuvipata hivi endapo hakuna mzunguko mzuri wa damu. Bila kujali una ajira gani au mtazamo gani wa kimaisha, hakikisha unafanya mazoezi katika sehemu wazi nje, upate hewa safi ya kutosha. Inapasa kutambua kuwa ni jukumu la kiroho kuyakwepa mazingira ya kiafya ambayo yamewalazimisha kujifungia ndani na kukosa mazoezi ya viungo nje kwenye hewa safi. Hewa safi, zawadi nzuri ya thamani kutoka mbinguni ambayo wote wanapaswa kuwa nayo. Itakubariki kwa mvuto wake wa uhai iwapo tu hutaikwamisha au kuizuia isipenye kwako. Ikaribishe, ipende, nayo itakuwa mbaraka na burudiko jema kwa mishipa yako ya fahamu. Hewa safi huwezesha damu isafiri mwilini kwa ubora kabisa kuhudumia mfumo mzima wa mwili. Huuburudisha mwili ikiupatia uimara wa afya bora, na wakati huo huo hewa safi huubariki ubongo kwa kuupatia utulivu na utendaji mzuri. Hewa safi huboresha hamu ya chakula na kufanikisha zoezi la usagaji wa chakula tumboni na kukuletea usingizi mtamu mnono. Hewa safi inayoimarisha afya ni zawadi nzuri ya thamani toka mbinguni waliopewa wanadamu, na hawawezi kuwa na uchangamfu na afya na kujawa furaha isipokuwa tu endapo wameipokea kwa moyo wa ukunjufu zawadi hiyo na kuruhusu itimize kusudi la Mungu ndani yao. Hewa safi ya angani ni moja ya mibaraka mikuu tuwezayo kuifurahia. Naam, katika somo la leo tumekumbushwa na kuonyeshwa umuhimu wa hewa safi na faida zake katika mwili wetu. Mungu akubariki unapoitumia zawadi hii ya bure kutoka kwa Mungu, lakini pia Mungu akuongoze ili kwa namna moja au nyingine usije ukaharibu mazingira na usije ukaichafua hewa hii ambayo ndiyo uhai tuliopewa. Bwana akubariki sana. Tuombe. Asante Mungu, tunazidi kuziona baraka zako na kushuhudia upendo wako kupitia mazingira. Na leo tumeona hewa uliotupatia kuivuta bure kama zawadi na kama tiba ndani ya mwili wetu inayofanikisha utendaji mzuri wa viungo kama mwili na mishipa ya damu na usagaji wa vyakula. Inatupatia afya bora. Jina lako na litukuzwe sana. Tunaomba utusaidie kuyatunza mazingira yetu kwa uwezo wetu na kwa akili zetu tuzitumie katika kuboresha mazingira uliotupatia yanayotufanya kuwa hai na kuendelea kulitukuza jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini na kushukuru. Amen.